Rais Uhuru Kenyatta amewahamisha makatibu 12 kutoka wizara na idara mbalimbali. Aliyekuwa katibu katika wizara ya afya Nicholas Muraguri amehamishiwa katika wizara ya ardhi. Itakumbukwa kuwa Muraguri anahusishwa na sakata ya shilingi bilioni 5 zilizopotea kwenye wizara ya afya. Hata hivyo, Waziri Cleopa Mailu alikanusha kuwa pesa hizo zilifujwa. Masaibu ya Muraguri yalimwandama hata wakati wa mgomo wa madaktari, huku akitajwa kuwa kizingiti wakati wa kutafuta suluhu ya mgomo huo uliodumu kwa siku 100. Aidha, Muraguri aliwahi kumwomba msamaha waziri wa afya Cleopa Mailu aliyemtuhumu kwa kukaidi amri yake. Mwingine ni Patrick Nduati Mwangi aliyehamishwa kutoka idara ya umwagiliaji katika wizara ya maji na kupelekwa katika wizara ya viwanda. Mwangi naye anaondoka katika idara hiyo huku akiandamwa na tuhuma za kukiuka agizo la Waziri Eugene Wamalwa kuhusu zabuni ya shilingi bilioni 62.3 za ujenzi wa bwawa la maji la Thwake katika kaunti ya Kitui. Wamalwa akidai kuwa Mwangi alitoa zabuni hiyo kwa kampuni ambayo iliongeza gharama kwa shilingi bilioni 3. Katibu mwingine aliyehamishwa na ambaye anaandamwa na sakata ya ufisadi ni Richard Ekai. Ekai ameondolewa kutoka wizara ya michezo na kuhamishiwa katika idara ya magereza. Ekai anahusishwa na sakata ya Rio katika michezo ya Olimpiki mwaka uliopita. Inadaiwa kwamba zaidi ya shilingi milioni 100 zilipotea. Wengine waliohamishwa ni Zainab Hussein kutoka jinsia kwenda umwagiliaji, Mika Powon kutoka magereza kwenda ugatuzi, Julius Koril wa viwanda hadi afya, Peter Kaberia kutoka ulinzi kwenda michezo, Miriam Elmawi kutoka ardhi kwenda ujenzi, Saitoti Torome kutoka mipango kwenda ulinzi, Wilson Irongo Nyakera kutoka uchukuzi hadi mipango, Paul Mariga Mwangi kutoka ujenzi kwenda uchukuzi na Mwanamaka Mabruki aliyehamishwa kutoka wizara ya ugatuzi kwenda jinsia. Kwa mujibu wa waraka uliotumwa kwa vyombo vya habari na msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu, uhamisho huu umefanywa ili kuboresha utoaji huduma kwa Wakenya. Simon Kigamba, Nipashe Wikendi.